Iltamis qalbaka fi thalathi mawadhi, utafute moyo wako katika mambo matatu. Kama haujatikisika na kuathirika moyo katika matatu hayo, faltamis qalban, tafuta moyo, wewe huna moyo. Inda qiraati alquran, wakati Qurani ikisomwa, jipige tathmini, jifanyie analysis wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Jipekue. Ukisikia Qur'an popote inasomwa, jipekue, jiangalie unakuwaje wewe, unaisikia vipi hiyo Qur'ani? Ukishaona athari yake, basi jua moyo upo. Mara nyingine inapeleka salamu mpaka machozi yanatoka, ujue moyo upo. Lakini pia itafute moyo wako katika jambo la pili, inda dhikrillah, kitajwa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake na neema zake na utenda kazi wake, yakatajwa yale mambo makubwa ambayo mtu akihadithiwa anaona mbona hili zito, lakini kwa Allah linakuwa jepesi. Ali ibn Abi Talib alivyokuwa akiwasomesha watu fasawfa yuhasibuhum hisaban yasira, mmoja aliuliza kaifa yuhasibuhum fi waqtin wahid, hiyo hesabu nyepesi hiyo itakuwaje siku ya Kiyama? Awaluhum wa akhiruhum ijtamau fi sa'idin wahid, watu wote wa mwanzo mpaka mwisho wote wako pahala pamoja. Alafu sisi tunajua kwamba ukishaanza kudili na huyu anahitaji dakika mbili tatu, huyu mwingine anasubiri, huyu mwingine anasubiri, huyu mwingine anasubiri. Nikisema hapa nitaongea na msikiti mzima, tutafika kesho. Sasa Mwenyezi Mungu hawa wote atawahesabu vipi wakati mmoja? Hisaban yasira. Imam Ali akamwambia kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja tu, ndivyo hivyo hivyo atawahesabu wakati mmoja. Sasa usimnasibishe wala kumpigia Allah hesabu za kibinadamu kwamba mi kuongea na hawa nitahitaji wakati, nitahitaji nguvu, nitahitaji energy ya kusikiliza, nitahitaji kila kitu, nitachoka. Lakini kwa Allah hesabu hizo hazipo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ni nani huyo? Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah, Allah huyo azza wa jalla. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Allahu jalla jalaluhu. Kula yawmin huwa fi shan. Ulama wanasema Imam Ghazali alipokuwa anaitafsiri hii aya, kila siku yeye yuko kwa mambo, yuko kwenye mambo. Kasimama mwanafunzi mmoja au mwana darasa mmoja akauliza, ma sha'nu rabbika al'an, kama kila wakati yuko kwenye mambo, sasa hivi yuko kwenye mambo gani? Akafikiri akafikiri, lakini walimu wetu na mashekhe wetu wa zamani walikuwa hawakurupuki kama wetu sisi wa leo, akina sisi, indana likulli sualin jawab, hapo kwa hapo. Imam Ghazali akasema nipe muda, anataka kumpa fatwa ambayo ni sahihi, jibu litakalomtosheleza, na hao ni tabu kusema niachie mpaka kesho. Mashekhe wetu wa leo anaona tabu kusema niachie mpaka kesho, kwa sababu anaogopa atarushwa kwenye Facebook, shekhe fulani kashindwa swala fulani, anaona aibu. Lakini vipi, anasema Imam Al-Hasan alikuwa akiambia ya ara almuslimin, kwa sababu kaacha uongozi akampa Muawiya, akawaunganisha watu, yeye akasema siutaki.
Walokuwa hawakupendezewa wakimuona kona, ya ara almuslimin, aibu ya Waislamu. Alikuwa akiwajibu ar khairun minan nar, aibu ni bora kuliko moto. Kwa hiyo aibu ya kuambiwa hujui ni bora kuliko moto. Aturiduna an tattakhidhu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyamati taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar. Mwanafunzi wa Mtume huyo Abdullah ibn Umar alikuwa akiulizwa fatwa asema, mnataka kufanya migongo yetu ndo madaraja ya kwenda motoni, alafu mkaseme aliyetupa fatwa hii ni Abdullah ibn Umar. Wenzetu wakiikimbia, si tunaikimbilia. Sisi tunakimbilia kuitwa ulama na mashekhe. Wenzetu walikuwa haya wanayaogopa, unaona ni masulia. Basi akaambia nipe nafasi, kesho nitakujibu. Kesho ilipofika hana jibu. Akafika anaelezea ayat, lakini akarudishwa, mashanu rabbika alyawm, anafanya nini sasa? Akarudi tena, nisubiri kesho. Kesho zikafika siku tatu, anasema kalala mahmuman maghmuman. Al-Ghazali analala huku ana ghamu. Ghamu zikishakushambulia zinafanya maajabu. Mmoja anasema hamat ala nafsi alghumumu kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru ya lailu aina nuru hal tanqadhi am laysa ba'daka nuru. Kafananisha ghamu kama wale eagle wanaokuja kunyofoa nyama za watu na kumdisturb. Ghamu ni kitu kikubwa, mpaka Mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min alham. Hii anaikinga Mtume nayo mambo kama hayo. Basi akalala, usingizi hauji, nitajibu nini mimi? Akamuota Bwana Mtume Muhammad katika ndoto, akamwambia nini? Akamwambia swali nimeulizwa na mwanafunzi wangu nimeshindwa kujibu. Sasa kesho ukifika akikuuliza mwambie umurun yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yada'u akharin. Mwambie yapo mambo Mwenyezi Mungu anayadhihirisha na wala hayaanzi hapo, ni ya zamani na ya kale ameshayaanzisha. Anamnyanyua huyu, anamweka chini huyu, anamdondosha huyu, ndo kazi yake Allah katika kila wakati. Sasa Al-Ghazali alitamani kutakucha saa ngapi? Unajua, ukishapata majibu ya kile ambacho kwamba umekisubiri muda mrefu. Alipofika kwenye darsa yake, aina sail, yuko wapi muulizaji? Akamwambia ni mimi. Haya, uliza swali lako. Swali likaulizwa tena, ma sha'nu rabbika al'an, sa umurun yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yada'u akharin. Muulizaji akamwambia salli ala man allamak, msalie sana huyo alokufundisha, sio wewe. Uyunul arifina laha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Kuna watu wanaona mbali, huyo alikuwa mmoja wao.